Nisikilize ndugu yangu, nikwambie, Mungu anaweza akakuachia hiyo karama, lakini jina lako lisiwepo kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha uzima wa milele. Mungu anaweza akakuachia hiyo karama kwa sababu ya heshima ya jina lake, lakini kwenye kitabu cha uzima usiwepo. Yesu Kristo alisema, sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana au aniitaye Bwana Bwana atakayeurithi ufalme wa mbinguni. Na wengine katika siku wataniambia, Bwana, tukufanya miujiza kwa jina lako, tuliponya kwa jina lako, tulitoa mapepo kwa jina lako. Lakini majibu Yesu akasemaje? Yesu atasema sikuwajua. Sio siwajui, sikuwajua. Kwa hiyo sasa ni bora kumtii Mungu na kusikiliza sauti yake kuliko kumwamini tu. Mara nyingi watu wanasema wanamwamini Mungu lakini hawamtii huyo Mungu wanayemwamini, kwa sababu utakuwa unafanya kitu ambacho hukijui. Hauwezi ukasema unamwamini Mungu na huku ukiwa haumtii Mungu. Hukumu inaweza ikaanzia humo humo katika nyumba za ibada, ndani ya makanisa, kwa sababu watu hawamtii Mungu. Sawa, wanamwamini lakini hawamtii. Ndio maana Yesu alisema kwamba njia ambayo inaenda upotevuni ni pana na wengi wanaikimbilia hiyo, lakini njia inayoenda uzimani ni nyembamba, imesonga, watu wachache ndio wanaoiona. Sasa hawa wanaoiona wachache ndio wanaotii. Sasa unaweza ukafanya miujiza, unaweza ukatoa mapepo, wagonjwa wakapona, ni kwa sababu ya heshima ya jina la Mungu. Ndio maana Yesu alisema, mtaniambia mliponya kwa jina langu, mtaniambia mlitoa mapepo kwa jina langu, lakini siwajui. Mungu anaweza akaponya kwa heshima tu ya jina lake, anaweza akafanya muujiza kwa sababu tu ya jina la Yesu ulilolitaja, ili tu lisidharaulike, lisaibike, lakini jina lako lipo kwenye kitabu cha uzima. Mtumishi wa Mungu Musa, wakati anatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi Kanaani, kosa moja tu Musa lililomfanya tu asiingie nchi ya ahadi ni kutokutii. Mungu alimwambia apige mwamba mara moja, yeye alipiga mara mbili. Kosa hilo tu lilimfanya Musa asiingie katika nchi ya ahadi. Sasa Musa ni mtumishi ambaye alikuwa karibu zaidi na Mungu, ambaye neno la Mungu anasema Mungu alikuwa anazungumza naye kama mtu anavyosema na mtu na rafiki yake uso kwa uso. Huyo ni mtumishi wa nani? Ni mtumishi wa Mungu. Utii tu ulimfanya asifikie katika nchi ya ahadi, lakini neema aliyokuwa nayo Musa ni neema ya ajabu sana. Kwa hiyo usichukulie mwamvuli wa Musa au usichukulie njia ya Musa ukiamini kwamba wewe mwenyewe Mungu atafanya kama alivyofanya kwa mtumishi wake Musa. Ni heri ukamtii Mungu ukatii maagizo yake. Ni heri ukamtii Yesu ukatii maagizo yake kuliko kusema unamwamini na huku ukiwa haumtii. Wewe utakuwa kwenye kundi lile la watu ambao Yesu atasema sawa, uliponya, ulifanya miujiza kwa jina langu, lakini sikujui. Maanake jina lako halijaandikwa. Sawa, ulifanya miujiza sawa, uliponya sawa, vilema walitembea sawa, lakini mbona jina lako halipo? Jina lako halipo kwenye kitabu, jina lako halipo, limeshafutwa kwa sababu tu ya utii. Utii. Kwa nini usimtii Mungu? Kwa nini usimtii Yesu? Kwa nini tusilitii neno la Mungu? Ndio maana mara nyingi leo hii watu wengi wanakuja kanisani sio kwa sababu wanamtaka Mungu, wanakuja kanisani kwa sababu wanavitaka vitu vya Mungu. Mungu hawamtaki, ila vitu vyake wanavitaka. Ndio maana watu wamekuwa sio watii kwa sababu wanavitaka vitu vya Mungu ila sio Mungu. Ndio maana akishapata miujiza walivyokuwa wanavitaka hawaoni tena ndani ya nyumba ya Mungu. Inabidi Mungu akikupa awe Mungu, asipokupa abaki kuwa Mungu. Akikuponya aendelee kuwa Mungu, asipokuponya aendelee kuwa Mungu. Leo hii watu wameacha wokovu kwa sababu tu walivyokuwa wanavitaka, walitarajia kwamba wakiokoka watakuwa na maisha mazuri, watakuwa na mafanikio makubwa. Hayo yote huyaoni kwa sababu tu umekosa utii. Ukisimama vizuri kwenye wito wako na kwenye karama yako, hivyo vitu vyote utaviona. Hauvioni kwa sababu umekosa utii. Ndio maana Mungu alisema itakuwa utakaposikia sauti yangu kwa bidii na kufanya maagizo yangu kwa agizo, ndipo baraka zitakazokufuata. Baraka za Mungu zinakuja kwenye maisha ya mtu mtii kutokana na utii. Kwa hiyo hata jina lako litaandikwa kwenye kitabu cha uzima ikiwa ni mtii, licha ya kwamba unamwamini Mungu sawa. Hata shetani anamwamini Mungu, Hata kuzimu wana hofu na Mungu, wanaogopa na wanatetemeka. Kwa hiyo kumwamini Mungu ni sehemu ya kwanza. Pia lazima umtii. Sawa, unaweza kumwamini, je, unamtii?